Deus Msiba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buseresere, amezitaja hatua za maendeleo yaliyofikiwa katika kusaidia kusukuma gurudumu la mafanikio katika zahanati hiyo ya Buseresere na kusema kuwa
Kuanzia hii awamu ya tano ambayo tumeiendea, tumepata kampani kutoka serikalini. Tumesimamia hapa pamoja na daktari wetu kuongeza hiyo sehemu ya kupumzikia wakina mama na kuweka viti na kuboresha, kupaka rangi, na eneo la jengo hilo la kwanza la huduma ya dawa na tiba zingine likawa limekamilika kwa hivyo mnavyoliona, na likaongezwa urefu kwenda juu. Kwenye upande wa hii ni serikali kuu ndio wametoa fedha hiyo, wananchi hawajachangia upande huo. Na upande huu tuliopo kwenye jengo hili tulilosimama hili ni serikali imetoa na wahisani wakaja kutujengea hili jengo. Serikali ya kijiji ikishirikiana na diwani tumeanzisha jengo sasa kwa ajili ya huduma ya wakina mama kujifungulia na mambo mengine yote na upimaji wa watoto, ambalo unaloliona hapo chini hilo ambalo liko kwenye usawa wa renta.
Afisa tabibu Jolamu Muyanza kutoka katika zahanati hiyo ya Buseresere amesema zahanati hiyo inafikia idadi ya watu wapatao 30,000 inaowahudumia huku ikifikia wagonjwa 80 hadi 120 kwa siku. Akitoa ufafanuzi huo hospitalini hapo amesema kuwa
Mheshimiwa diwani akaja tukamwelezea. Bahati nzuri akaanza kuanzisha jengo sasa kwa ajili ya wakina mama ambao ni wajawazito pamoja na kliniki. Na kawaida hata kamati ya afya inashirikiana vizuri tu na sisi, tunajaribu kuwaeleza changamoto zetu, wanazitatua. Hata mwenyekiti ambaye amekuja saizi, kila wakati wanakuja anaulizia changamoto zilizopo ili kusudi wakajijadili hata kwenye serikali ya kijiji. Unaona, ndio hali halisi iko hivyo. Na uwezo wa kuhudumia yani wakazi jumla tunahudumia zaidi ya 30,000 ambao ni idadi ambayo vijiji ambavyo vinatuzunguka ni zaidi ya 30,000, lakini uwezo wa zahanati ambao sasa tuko afisa tabibu wawili, uwezo wa kuhudumia tunahudumia karibu wote, sababu huwezi kumrudisha mteja ambaye amekuja, lazima umhudumie. Mfano kama wagonjwa wa kawaida tunahudumia zaidi ya 80 hadi 120 kwa siku. Upande wa wajawazito ni wawili hadi watano kwa siku wanaojifungua. Vile huduma ya kliniki kama chanjo ni zaidi ya 100 na kitu, 100 na zaidi kwa siku wanao kuja kupata huduma kwa ajili ya chanjo, kwa ajili ya upimaji wa uzito na mambo mengine. Changamoto ambayo ipo, uhaba wa watumishi kama wale wauguzi. Mfano saizi muuguzi mmoja alikuwa zamu ya usiku, saizi ameenda kupumzika. Hapa saizi kumebaki na muuguzi mmoja ambaye na wahudumu wa afya wawili. Kwa hiyo uwezekano wa kuhudumia kwa muda mfupi wale wateja unapungua, inabidi wabidi wakae muda mrefu.
Wakizungumza katika zahanati hiyo ya Buseresere, wagonjwa waliofika hapo kupata huduma wamepongeza huduma inayopatikana hapo.
Naomba kidogo tuwe na ushirikiano kwenye upimaji wa afya, tujumuike, tupime tu afya, tusiogope, kwa sababu hili jambo lipo. Tafu ukipima ukiwa na uhakika ndio unakuwa na amani na afya yako.
Kwa kweli mapokezi nimeona yako vizuri, na nilipo hapa nimesubiria huduma nyingine ambayo natakiwa wasiogope, wafike zahanati, inatoa huduma vizuri.
Nikiripoti kutoka zahanati ya Buseresere, mimi ni Kasimiri Mbasa, Geita TV.